Ziwatawale Yesu. Ulituita Baba, walenga Mungu wa neema, wale ambapo Yesu umekutenda dhambi ukatuoshe Baba, ni kwa damu yako, ili yale yote tunayohitaji Yesu ukatutendee. Na wala ibada hii wakose tena na tena mara nyingine Bwana Yesu, wakiwa wanakuhitaji, ibada isiwe ya kawaida. Yesu tenda kwa uwezo wako, wala ni kwa nguvu zako. Wengi ukiwainua, wengi ukiwajaza na anointing Yesu, hata kwa familia zao wafanyike nyota. Wengi mtakatifu unawapa vibali, unawapa anointing, nyota ya utawala wa familia zao, nyota ya utawala wa biashara Baba, nyota ya utawala hata kwa kazi zao, wa taifa ya nje, nyota ya utawala wa bosesi zao, nyota ya utawala Yesu makanisani, huduma zipenye. Ministry Baba, kanisa Baba yangu usibaki la kawaida. Wewe unaachilia nguvu, unanena watu wako Yesu tawala. Kanisa lako Baba linapopigwa mawe utaenda wapi? Wana tumepona. Kanisa Yesu wetu linapokuwa na vita ni wapi tutapona? Tumekuja kwako. Kumbuka Bwana Yesu ulimhubiria ukamwomba maji yule Msamaria pamoja. Bwana Yesu alipokutana na wewe Myahudi Baba hakujua ulichomuomba. Yesu unasemaje? Ulitamani uhai ndani ya huyo mama, hakuwa na wanaume wote Bwana Yesu walikuwa mipango ya kando, mbona tupigwe mawe na injili ya kweli? Yesu unasemaje? Ministry yako Baba, kanisa lako Yesu, hata na New Life Yesu, kanisa lako, madhabahu yako, ulitutoa mbali, ulitoa mtumishi wako Bwana Yesu kwa ajili ya kuhudumia wateule Baba. Mbona kanisa lako vita ni vingi Yesu? Unasema ya kwamba vita sio vyetu bali ni vyako Baba, ni za kiroho Yesu, si vya damu na nyama. Tunakuhitaji wa ibada ya leo Yesu, ondoa vita, kanisa libarikiwe, kanisa lipate nguvu, kanisa Bwana Yesu, miujiza ifanyike. Unaweza Baba, ili yeyote Yesu anayeingia tayari vita vyako umeondoa Yesu, na watu wanapona, wanapokea ndoa, wanapokea kuzaa. Yesu katende wa madhabahu yako vinisi ninazidi kuichovya Yesu, nena nao wahitajia kila mmoja, maana ulikotutoa ni mbali Bwana Yesu, ulituokota wengine hatukufaa, ulituokota okota wengine tulidharauliwa, tuliitwa tourist. Yesu leo hii umeachilia neema. Una watu wamechoka, wamedharauliwa, pia nao Baba walikataliwa, waliitwa masikini, lakini kwa ibada hii ewe Yesu uliyetutendea, ewe Yesu uliyetuita, ewe Yesu uliyetuokota, waokote na wao. Ikiwa nimekumbuka ulikonitoa umasikini Baba, leo ninakuabudu, imeona baraka tele. Una mwingine Yesu, machozi yanatiririka Baba, unasemaje? Alikataliwa, walipokonywa nguo kama mimi Yesu, walikataliwa hata na familia zao kama mimi Yesu, lakini kumbe nikibaki na wewe Yesu kuna faida. Wanadamu wataniacha, lakini ewe Yesu ninapobaki na wewe kuna faida Yesu. Wanatamani kubaki na wewe, wako mahali hapa wameacha vyote, wako mahali hapa, wengine wamefunga kazi, wengine wameacha wagonjwa, wako mahali hapa wanakulilia Yesu, wanabisha mlango. Kanisa lako Baba, watetee, watetee, wengi wanakutamani, watetee, watetee, wengi wanakusubiri, watetee Baba, yakaza kila aina mitego yote Yesu, ukiwa unaondoa, wajaze wateule watakaohusika, kama drivers Baba, upeleka wateule Yesu, waondolee ila mitego njiani, waondolee Yesu, watu wasafiri salama. Kanisa lako Baba, wanapokuja Yesu wakuabudu wewe katika roho na kweli. Kanisa lako Yesu, New Life Baba, ondoa kilio wengi Bwana Yesu wakuabudu katika roho na kweli, watu panguse siasa na vita Yesu, kaondoe wateule wako, watumishi wao, wazazi wao Yesu, unasemaje? Wa kiroho wa kimwili, unasemaje Yesu? Wape afya, wape kuishi Yesu, mauti ya mapema, vita na kila aina, siri na mitego za kuwinda madhabahu haya, siri na mitego za kuwinda maono haya, siri na mitego za kuwinda Bwana Yesu, hata uinjilisti Yesu, unasemaje? Usinyamaze Baba.
Umetuandalia meza Bwana Yesu, ni wewe unayewajua ule walikotoka, unaujua Baba, ubeba bagi maisha Bwana Yesu ya kutoka nyumbani wasipo chochote ya kukuabudu wewe, unamjua Yesu, mbona apitie haya? Unasemaje Baba? Maono ya penye uinjilisti Baba, mtume wateule wako wanapobarikiwa, wanapokombolewa, mtume wakati wa maabudu, mtume Baba sauti ya kinanda wakati wa neno Yesu, ufahamu mtiririko Yesu katika kuhubiri, ufahamu Bwana Yesu, iwe uliyemuita, ondoa kila mitego, unaweza Baba, unatawala Yesu, ondoa kila siri, wachawi wakamate, waganga Bwana Yesu, roho ya mpango wa kando iachilia ndoa za watu, ikiwezekana unguni wa kule sima Bwana Yesu, watu wafunguliwe, mtume Baba, hubiri Injili, iwe uliyemuita, Bwana Yesu ni wewe, omba imara Baba, tukuabudu leo hii, unatosha Yesu, wakati unawakusanya walete wote Baba, ilicho imiminike, walete wote Yesu, wana ulimuita amekuja Baba katikati ya watu wasiowajua, lakini kumbe ni wazazi wa ndugu zao Yesu, aliacha familia baba na mamake pamoja na ndugu zake, wajilia watu wako Yesu, sinyamaze, amejitoa Baba, na hata wateule wamekuja Yesu, wanahitaji kupona, wanahitaji afya, wanahitaji Baba hata huduma ndani ya wengine ziliisha kwa ajili ya tamaa, wengine walichoka, udhaifu uliwapiga, roho alionayo anapoisambaza wengi wakipona. Baba unasemaje? Ama mjakazi Yesu nitumie, Yesu kaniongoze, ila wewe siwezi, ila wewe nitashindwa, huenda kiburi, huenda majivuno itanisonga Yesu. Yesu niondolee roho yako Baba, ninaitamani, ninaitamani Yesu. Miaka 10 Baba sijaona mama, sijaona ndugu, lakini ewe Yesu ninapokuona yote ni salama, yote ni safanya, yote ni salama Yesu, watendee wateule, yote ni salama Baba. Leo hii Yesu, wadamu na mwili wako, siku ya mwisho wengi wakuone, machozi yatoweke, wengi wakipona, wakipata ndoa, shuhuda zao Baba zikizidi na kupenya. Umetuita Yesu kwa ajili ya kujitoa, unakuhubiria kila siku Baba tukiwa madhabahuni, ewe Yesu tukomboe, wakati unatutendea, unatutetea Yesu, unatuondolea vita, madhabahu yako ibakie safi, damu yako na mwili wako iweze kuitakasa, usafi wako Baba ukiwa unaachilia kuanzia madhabahuni, ondoa kila roho, mitego yote, ama wajakazi wako watenda kazi Yesu. Unasemaje Baba? Aliye intercessor, aliye mwimbaji, aliye asa, ondoa ukawaida, ondoa udesturi, ondoa siri zote ili zilizofichika Yesu madhabahuni, hiyo media team Yesu ijulikane, unaishi ndani yao, isiwe ni ukawaida. Ondoa udhaifu, ondoa uzito wote, ondoa kila mitego, madhabahu yako Yesu ibakie safi, ili yeyote anayekanyaga uwanja huu Baba apone Baba. Maono haya yazidi na kutawala Afrika, dunia nzima. Unaweza Yesu, unatawala Baba, uliwaita Yesu hata mwanzilishi wa ministry ninamchovya Yesu aliye baba yetu hata wa kiroho. Watu wa Mungu, nena mbele za Bwana, omba ni kwa ajili ya ministry, omba ni kwa ajili ya maono haya wanapoinuliwa kiwango kingine, na wewe Yesu anakukumbuka. Kila mmoja paza sauti yako, omba popote pale ulipo. Ukitafakari yale unayopitia, hakika utawainyamaza kimya. Mitego yote na kila utawala wa shetani inayokukumba kwa maisha, kwa afya, kwa kazi, kwa biashara, kwa maombi yawezekana. Wewe mulilie Yesu, tupishe masaa kama haya, Yesu atufungulie. Anasema tunapokuwa mwaminifu kwa ajili ya agano aliyoweka kati ya Mungu na mwanadamu, yeye hatawahi tusahau. Atatufungulia milango ya mbinguni, madirisha atayafungua, atakemea wadudu wabaya. Waaminifu kwa ajili ya fungu la 10. Unaweza ukamwambia Yesu, nimekuibia mara nyingi, leo nimekuja nyumbani mwako Yesu, nipe kuona ya mbinguni, natamani niwe mwaminifu. Afya Nipate wizi utoweke. Nilikuibia mara nyingi. Kila mmoja nenda mbele za Bwana wakati ambapo anaongoza mtumishi wake pamoja hata na babake kwa ajili ya ministry hii isiwe ya kawaida, washerati waokoke, injili isonge mbele, mitego iondolewe, vita vya kila aina, wakati anawaongoza na sisi tupenye afya aliyowapa, na sisi tupate roho ya ufanisi aliyoachilia kwao, na sisi tupewe. Ingia katika maombi, usiwe na kuangalia aliye karibu. Wewe omba masaa haya, kila mmoja inua kiwango chako, omba masaa kama haya kwa ajili ya ibada ya leo, isiwe ya kawaida. Tudai watu Yesu awalete kule waliko, wachoke na shida. Wanapokuja ndani ya Yesu, yeye anawafungua, yeye anawakomboa. Nenda tu mbele za Bwana. Ikiwezekana omba kwa ajili ya kanisa, kanisa lipate nguvu tena. Tudai kanisa la kwanza lililojawa na miujiza, lililojawa na karama, watu wakifunguliwa, watu wakibarikiwa, wakati wa manabii, zile nyakati hakika za ile mitume. Ingia tu katika maombi, omba popote pale ulipo. Unaweza Bwana Yesu, unatawala mairitima tena tena masaa kama haya, unawaletoni kwa nguvu zako, unawaletoni kwa uwezo. Yesu wangu, ukitenda ijulikane na udhihirike ya kuwa unatawala. Yesu, ni wewe tu wa karibu, ni wewe tu mtetezi. Watende watende kanisa lako Baba, ikiwa tunajichovya bali tumekutenda dhambi, tumeharibu Yesu wetu hata uwepo wako, tumeenda kinyume na msalaba wako. Wengine tulisongwa na tamaa Baba, ni sisi wanyang'anyi, ni sisi waizi, tumekuibia Yesu. Wengine tumenyakua roho za wengine, ni sisi Baba. Leo hii tumekuja kanisa lako Yesu, wakati unatuokoa, wakati ambapo unatusamehe Yesu, achilia msamaha ndani ya wengi. Wengine madhabahu hata ya wazazi imetufanya Yesu kanisa Baba limedhoofika, maana talaka ilipotuzonga na tukiwa madhabahuni tukishuhudia wengine, talaka ikawapata, maana hata wengine usherati Baba ulitupiga, uzinzi Yesu tulizini madhabahuni, leo tumepigwa, kanisa limekosa nguvu. Leo Bwana Yesu, tukiwa tunashiriki damu na mwili wako uliyetakasa watu wako Baba, ukatakasa Yesu wateule wako, hata na leo hii utakase, tutakase, ondoa kila dini, ondoa kila mishale, ondoa kila mitego, tukuone Bwana Yesu, ukujue maidima hawala ibada hii, ibada ni yako Yesu, anga ni yako Baba, kanisa libarikiwe, kanisa lifunguliwe, nguvu zijae, unatawala Yesu, anga ya Mavueni ilifikante hautaisahau Yesu wetu, wazazi wetu washikilie Baba, wasiweze kuzama, udhaifu usiwazonge. Safari hii Yesu wangu, ikiwa inahitaji neema, hata na wao Yesu, mauti ya mapema, vifo vya mapema waondolee Baba, ni wewe wa karibu, mtetezi wetu, mwanzilishi wetu, vita vishe Yesu, unamtegemea, anakutegemea Yesu. Unasemaje? Hii afya Baba, hii huduma Yesu, wanakutegemea watumishi wako eme zote ine Afrika, dunia nzima wanakutegemea. Kanisa lako Baba lisidharauliwe. Tumekuja Yesu, mioyo yetu Baba ikiwa inakutamani, mioyo yetu Yesu ikiwa imechoka, tunashuka Yesu, uzidi na kuinuliwa. Tunajiunga Baba na wazee 24 makerubi na masherubi Baba, tukibisha kwako, usisemaze Yesu, usinyamaze Baba, wengi wanakulilia katika maabudu, wakuone Yesu. Inasema unatawala, jitukuze, jidhihirishe. Maono Yesu, maono ya kujenga kanisa lako Baba, ikiwa amejitoa mtumishi wako kama dhabihu iliyo takatifu, iwe ni jua, iwe ni mvua, ako tayari Yesu, ushuhuda wake ni mtihani wake, anamaliza salama. Kanisa lako Baba iwe likombolewe Yesu, simuate, mshike mkono anapoingia, anapotembea Yesu mshike mkono Yesu, mjenge ukuta unapomtetea, teta na wale wanaoteta naye, Pigana na wale wanaopigana naye, jinsi ulivyotetea Abrahamu Baba wa imani tu, aliitwa baba wa mataifa. Yesu mpiganie, isikujue, mpiganie Yesu wale maadui zake. Ukasema hata magonjwa yetu utawapa maadui zetu. Mbona tulalamike hizi vita Yesu? Peleka kwa maadui zetu ambao ni wachawi, ambao ni waganga, ambao ni mipango ya kando. Yesu tuishi, Yesu tubarikiwe. Na hata mtumishi wako ukizidi kumuinua kiwango kingine, malaika wako azidi kumtetea. Yesu ukashuke Baba, ukatawale tena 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 tena, na hata kanisa lako lizidi kuinuliwa. Unaweza Yesu, unatawala Baba, maono ya kujenga nani Bwana Yesu atakayeijenga? Maana unasema fedha na dhahabu ni zako Yesu, utafute ufalme hata wa Mungu kwanza. Amejitoa Yesu, wewe utamjengea. Amejitoa Baba, wewe utamletea hata wateule wake. Kuishi kwake Baba, ikiwa ni wewe, kuvaa na kukula, ikiwa ni wewe, watoto wake Baba, ikiwa ni wewe, mke wake Yesu, ikiwa ni wewe, umejiungana Baba kama jamii moja, roho moja Yesu. Ukiwa ulituita, usiruhusu vita katikati Yesu, usiruhusu mapigo katikati Yesu, usiruhusu Yesu hata udhaifu. Ni wewe usiyebadilika, mtende mtende, achilia nguvu, achilia uwezo, unatawala Baba, uinuliwe milele, uinuliwe milele, uabudiwe Yesu. Awala ibada hii wote wakombolewe. Ongezeka Yesu katika maabudu, ongezeka Baba, maajabu yafanyike, maana mtakatifu utamtendea. Kipindi cha neno wewe unamtawala, kipindi Bwana Yesu ya ushauri na maombi, ukiachilia nguvu, ukiachilia uwezo, tawala ibada hii. Technician, fungua sauti please, ni kwa ajili ya watu wako. Unatosha Yesu, unatawala Baba, ongezeka masaya, ni wewe usiyebadilika, tawala ibada hii, ongezeka Yesu, wengi wakujue, nena na watu wako wote wakujue. Ibada hakika isiwe ya kawaida tena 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 tena, wakati ambapo unaachilia nguvu zako madhabahuni, unaachilia Yesu roho ya kusimama hata masaa marefu, wewe Yesu unamtendea, achilia ni uwezo, achilia ni nguvu, utende leo hii, utawale ibada hii, uongezeke Yesu tena mfalme, unapenya Baba, unatawala Yesu. Nani aliye kama wewe? Nimekuja ni kuabudu, ninasema ni asante. Maisha yetu Baba, ikiwa unaachilia nguvu zako Yesu, ukiwa unaachilia wala ibada hii, maisha ya wengi, ukiwa unaachilia roho wa Bwana wala Jehova Shama, asante mwenye uwezo, achilia maono hata ya kanisa, maono ya restaurant, maono Bwana Yesu hata ya hoteli, maono ya kantini, ni kazi ya mikono yako, maana Matieko Yesu itapata nuru, giza litoweke, roho yoyote inayowatesa iwe ni kwa ajili ya kupokea mali, Yesu utaachilia. Ninasema ni asante kwa ajili ya ibada hii, asante Jehova Shama kwa ajili ya nguvu zako, uwezo na utukufu Baba utaachilia, na yeyote aliyefika Yesu ni asante. Tayari Baba umetubu dhambi na makosa, yeyote aliyekukosea, yeyote Bwana Yesu alienda kinyume hata cha msalaba, msamehe Yesu. Wakati ambapo unatuosha ni kwa damu yako, ninasema ni asante wala ibada hii, asante Jehova Shama kwa ajili ya siku ya mwisho. Wengi utawaleta, utawatoa Baba ule waliko Yesu, na kuungana pamoja na ibada hii. Ondoa roho ya kuchelewa, masaa ya saa 8, saa 9, saa 10 tumekataa Baba, waradia damu yako, wote waje mapema, ili wanaposhiriki ibada hii mapema tubarikiwe sote, na hata neno lako lipandike ndani ya wengi. Ana imani Baba, ndani hata wasioamini wajue ya kwamba roho ya kutoamini ya kuwa Mungu yuko, iondoe, iondoe. Ninasema ni asante, ibada hii ni yako, ila program zote nimezichovya mikononi mwako Yesu wangu, ni asante. Asante ni kwa ajili ya ibada hii, asante ni kwa ajili ya madhabahu yako Yesu, asante ni kwa ajili ya yeyote anayehusika. Una watu Baba wanahusika Yesu, wakazi ama nyingine, Yesu kawatendee, watie nguvu, watie moyo waimbaji wote Bwana Yesu ushers wanapojitoa kwa ajili ya kukutumikia, yeyote Intercessor. Yesu kawatende wateule wako, ninasema ni asante. Hata wazazi, asante Yesu, maana wameona utukufu na nguvu ndani ya maisha yetu. Yesu kawatawale, wape miaka ya kuishi, wasiwe wa kawaida, ondoa afya mbaya, waishi Bwana Yesu, wasimulie mema yote washirika wako. Yesu sinyamaze, inasema ni asante. Kila program kwa ajili ya neno, kila program kwa ajili ya kipindi, ushauri na maombi kwa ajili ya kipindi hata cha sadaka, Yesu ukatende. Wanapokuja madhabahuni, iwewe utakayetenda, unaona shida zao, iwe ni kwa ajili ya special sacrifice, Yesu ukatende mioyo yao Bwana Yesu, iwewe unayeijua, ninasema ni asante. Yeyote anayekuja kwa ajili ya fungu la 10, Yesu kawatende. Kipindi cha deliverance, Yesu ukatende, ninasema ni asante. Wacha iwe mighty, wengi Bwana Yesu wakusujudu, maana utawaleta mamia maelfu hata ya watu. Yesu walete, unawadai Baba, ninasema ni asante. Ibada hii ni yako, nafasi ya kwanza ukinena na hata ibada hii Yesu asante, ninazidi kuichovya ndani ya damu yako. Walio barabarani, iwe ni Nissan, matatu, tukutuku, hata basi, iwe ni baiskeli, iwe ni miguu, Yesu wangu wote ninawachovya ni kwa damu yako. Ninasema tu ni asante. Tawala, tawala ibada hii Mungu wa neema. Asante ni kwa ajili ya umbali ulioleta watumishi wako. Yesu wangu utawatendea waliokuja kwa ajili ya kukuona. Yesu achilia uwezo. Ninasema tu ni asante. Hata kwa mara nyingine tunapoingia katika silaha za vita, mtumishi wako Bwana Yesu ninamchovya ni kwa damu yako. Madhabahu yako ninaichovya ni kwa damu yako. Yule aliyefika, aliye njiani, wote ninawachovya ni kwa damu yako. Asante mwenye nguvu. Na hata masaa kama haya tunapojivalisha silaha za vita ambayo ni damu ya Yesu Kristo na ule ulinzi wa Roho Mtakatifu, tukiinuka kinyume ni kwa ajili ya kila maroho, roho inayotumwa na kujituma, utawala wote na kila mitego, falme zote za giza na kila siri, kila roho isiyo ya Mungu. Yesu wangu, masaa kama haya ifungwe na kuharibiwa kwa jina la Yesu. Kila mmoja ingia tu katika vita, haribu kila mitego na kila utawala, maroho yanayotumwa na kujituma kuangamiza maono, kuangamiza ibada hii. Ingia tu katika vita vya kiroho. Kemea, kemea popote ulipo. Naomba kusiwe na yeyote ambaye amekaa, maana masaa yasiyo masaa ya kutazama jirani, ni masaa ya vita. Wala shetani sio rafiki wa moto. Maandiko yanasema ya kwamba kemea shetani naye atatoroka. Kwa hivyo usiwe na huruma, ingia tu katika vita vya kiroho. Kila mmoja angamiza mitego ya shetani, maroho yanayotumwa na kujituma yakamatwe haraka. Kila mmoja ingia katika vita vya kiroho. Silaha uliyopewa na Yesu itumie vizuri masaa kama haya. Uliyefika ni masaa ya vita. Mikono ifanye kazi, mamlaka na uwezo tuliopewa na Yesu. Ingia tu katika vita vya kiroho. Mitego yote na kila utawala, shetani hauna uwezo wala mamlaka. Achilia ibada hii, achilia wateule, anga iachiliwe haraka. Kila roho ya confusion, vita vyote na kila talaka, siri zote za kukataliwa, madhabahu yaliyojengwa kwenu, roho yoyote inayokutesa, ingia tu katika vita vya kiroho. Kemea, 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 kemea roho ya bahari. Aliyeketi, simama kwa miguu yako. My dear, this is the time unaweza vunja roho ya kwenu. Unajua mateso yako, wenda hata mchungaji hawezi pata nafasi na wewe. Leo umepata nafasi hii. Unajua roho yako vile unavyoteseka. Nafasi hii ni kwa ajili ya wewe. Shetani sio rafiki wa mtu. Akitamani kuangamiza aliye na nyota, Anakata network za nafsi yake na roho inakosa nguvu. This is the right time. Iwe mtoto, iwe kijana, iwe mzee, mikono ianze kufanya kazi. Haribu kila utawala wa shetani, roho ya mauti, watu kuzika kila mara. This is the right time. Kataa kifo nyumbani kwenu, kataa jeneza kwenu. Nani anayehusika kwa ajili ya mauti? Kila jicho lifungwe. Ingia katika vita vya kiroho. Shetani anza kuhangaika. Toa makucha yako. It is now altar versus altar. It is now altar versus altar. Kila roho ipigwe haraka. Shetani, achilia uzao huu, achilia Matieko, achilia Mosocho, achilia anga hii. Kila roho ikamatwe haraka. Ninahisi radi ya moto imeanza kupiga kila nafsi, kila roho isiyo ya Mungu ikamatwe kwa uchungu. Anayekutesa aanze kuhangaika. Ingia katika vita vya kiroho, usiwe na huruma. Anayetafuta mtoto wako hawezi akamhurumia, akijua ni ufanisi wa kesho, hawezi akamhurumia. Wewe ingia katika vita vya kiroho, pigana na wachawi leo wang'olewe kwa anga yako. Nani aliyeroga mtoto wako leo amekuwa wenda wazimu? Ni nani huyo? Ingia katika vita vya kiroho, haribu kila mitego yote. Shetani hauna uwezo. Kila roho ivamiwe haraka. Anga hii wake moto, anga hii wake moto. Kemea, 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 kemea. Maroho ya bahari yakamatwe. I said it is altar versus altar. Madhabahu yote yakamatwe haraka. Maroho yanayotumwa na kujituma kuharibu ibada, kuharibu ibada, yakamatwe haraka. Anga iachiliwe, anga iachiliwe, nafsi ziachiliwe. Roho ya ulevi, roho ya usherati ikamatwe haraka by the blood of Jesus. Talaka hadi lini? Talaka hadi lini? Watu kukataliwa. Funga macho popote ulipo, ingia katika vita, usiwe na huruma. Mitego yote na kila siri, madhabahu ya mauti yavamiwe haraka, yavamiwe haraka, yavamiwe haraka. Kila roho inayo masikio, mateso hadi lini? Wengine ni ndoa zao. Asha, saidieni watu. Hii anga imebadilika, anga imebadilika. Aliyekufunga kuachilia haraka, aliyekufunga roho yako na ishi nguvu na uwepo tayari zimetanda. Roho yako iachiliwe haraka. Nani anayekutesa? Ni nani anayekupa machozi, vilio kila mara? Wengine walizika watoto, wengine ni bwana zao. Utaitwa mjane hadi lini? Leo hii kifo ipigwe kwenu by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Yesu tawala ibada hii na ishi nguvu za Mungu. Roho wa Bwana anatafuta kila roho. Malaika yuko tayari. Kemea, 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 kemea. Ufalme wa shetani ukamatwe haraka. Siri zao zote zikamatwe haraka. Maroho ya afya mbaya. Nani alisema utateseka? Nani alisema utagonjeka? Miaka hiyo yote, presha iachilie watu. Haribu kila magonjwa sugu, magonjwa sio ya tiba, iwe ni HIV kamatwe, iwe ni roho ya ulcers, watu kuambiwa ya kwamba hauwezi ukakula chakula kitamu. Nani aliyesema? Leo ulcers ikamatwe. Toka, toka, toka shetani. Achilia ibada hii, achilia ibada hii. Shetani hauna uwezo wala mamlaka. Kila roho ipigwe na chemichemi yake, kila roho iangamie haraka. Shetani unayo masikio, haraka. Every demonic spirit inayo masikio, every demonic attack, loose. Kila madhabahu ikamatwe. Shetani ya maraka hauna uwezo kwa ibada hii. Ila roho ya afya mbaya inayo masikio, cancer stage 1, Iwe ni stage 3, stage 4, ninatuma radi ya nguvu za Mungu. Kemea, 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 kemea. Roho ya kansa ipigwe haraka. Blood cancer, ingia katika vita kila mmoja. Roho yoyote iliyovamia roho yako ikamatwe na chemichemi yake, ikamatwe na mizizi yake. Shetani ya maraka, shetani achilia wa mama, achilia wa baba, vifungo za kila aina, leo iwe ni mwisho. Hiyo damu ilete ukombozi by the blood of Jesus. Ingia katika vita vya kiroho. Wengine ni ulevi, kazi zimeisha. Nani aliyekurushia ulevi? Wengine mabwana wanalewa kiasi cha kuwa hawana amani, ndoa zimeharibika. Hiyo roho ikamatwe Matieko, hiyo roho ikamatwe Mosocho. Roho ya wizi kwa vijana, mabinti zetu, kemea, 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 kemea. Ingia katika vita kila mmoja, usiwe na huruma. Madhabahu yanayowinda vijana wetu, madhabahu ya Illuminati, watu kuingizwa kwa group, ikamatwe haraka, ikamatwe haraka. Hiyo group ikose nguvu, antia kutoa kwa Illuminati. Kemea, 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 kemea. Shetani ama kwa ibada hii, achilia maono haya, achilia mchungaji, achilia uinjilisti, achilia mabinti zetu. Kila roho ivamiwe na isiwepo. Maroho yakamatwe, maroho yakamatwe. Every demonic spirit, kama upepo, kama kisulisuli, kila roho ya talaka ikamatwe, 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 ikamatwe. Inavuma kama upepo, vifungo zinang'olewa, vifungo zinakataliwa, vifungo zinatoweka. Ingia katika vita vya kiroho. Upepo wa nyota unavuma masaa kama haya, unavuma masaa kama haya, kama kisulisuli. Roho yako itolewe waliko kuiweka. Wengine ni picha ilipelekwa kwa waganga, wengine usiku wanalishwa vyakula, wengine ni ndoto mbaya, kufukuzwa usiku, wengine wanazini. Kemea, kemea, kemea. Wanazini usiku wakilala, yani wanaona mapepo. Hizo spiritual wives, spiritual husband, wakamatwe, wakamatwe. Nani anayekutoa hisia kwa bwanako? Ni nani huyo? Ingia katika vita vya kiroho. Kila roho inayo masikio, mitego yote na kila ufalme. Shetani, achilia, achilia ibada hii, achilia wateule. Kila roho inayo masikio, maraka. Every spirit ikamatwe, ikamatwe. Every demonic attack, iwe ni ndoto, iwe ni kukataliwa, wazazi kwa ndugu, wengine wanaishi maisha ina amani. Leo iwachiliwe haraka. Nani aliyekukataa? Nani anayekukataa? Kibali kishuke kwako. Daudi anatafutwa kwa ibada hii. Wengine wanapewa neema bila chochote, bila chochote. Neema iachiliwe by the blood of Jesus. Hiyo neema ikubebe bila chochote. Waliokudharau waone heshima kwako. Neema ndiyo hiyo. Kila kifungo kilichokufunga kikatike haraka. Radi ya moto wa damu ya Yesu iachiliwe kwa uwanja mzima, iachiliwe kwa kila hema, na kila roho ianze kuteketea. Moto, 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 moto. Unapiga kila kifungo, unateketeza madhabahu ya wachawi, ya waganga, yateketee haraka. Ingia katika vita vya kiroho. Rasha moto kila sehemu. Moto, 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 moto. Huo moto unateketeza talaka, unateketeza umasikini. Roho ya kung'ang'ana ichomeke haraka. Toweka shetani, achilia wateule.
Haraka, radi ya moto ndio huo, ichome kila roho, iteketeze kila mipango yote ya giza. Ingia tu katika vita, vifungo vyote vya kila aina, iwe ni kesi ya shamba, kesi ya wazazi, ya familia, ya kijiji, moto iteketeze. Ufunguliwe leo, ufungulie leo. Wewe usiwe na huruma, rasha moto kila sehemu. Utawala wote na kila siri. Haraka shetani, moto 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 wake kwa ibada hii. Anga ijawe moto, kila tenti ijawe moto. Ninarusha moto kwa kila nafsi, roho iliyokuvamia, roho ya devil worshiper na nguvu zake zote, iwe macho kwa kifua, tunaiteketeza. Ikamatwe, ikamatwe, ndio hiyo inapigwa. Roho ya devil worshiper kama hiyo roho ipigwe haraka, hiyo roho ipigwe haraka. Roho ya devil agent, wengine wanarusha roho ya Gladys, roho ya auntie, roho ya uncle. Nani aliyekufunga? Tunarusha moto, kila jicho lifungwe, ingia katika vita vya kiroho. Radi ya nguvu za Mungu ikamate kila madhabahu, ikamate kila roho, ikamate kila utawala, ikamate siri na adui yako kwa ibada hii. Ingia katika vita, moto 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 moto. Madhabahu ya usherati, madhabahu ya uzinifu, madhabahu ya ufukara, madeni kila mara. Nani anayesababisha pesa zako zikose nyota? Rusha moto bila huruma. Shetani ya haraka, radi ya moto iteketeze ndoto mbaya, ndoto za kuona maji mengi. Wengine wanaona waliokufa zamani wanawatembelea. Hiyo roho ipigwe haraka, moto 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 moto. Wengine wakilala usiku wanajikuta chini ya vitanda. Nani anayekutoa kwa kitanda? Ni nani huyu? Wengine wanatembezwa kwa mashamba, wanalima usiku. Mchawi gani anayekutesa akose nguvu? Tunarusha moto kwa mapango yao, mikono ifanye kazi mteule. Moto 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 kwa mapango ya wachawi, kwa mizimu yao, kwa milima yao. Roho yako itolewe haraka kokote wanakokupeleka. Wengine wanaishi sauti zinaongea na wao, sauti za wanyama. Nani aliyetumia roho yako leo anaishi? Unasikia sauti zinaongea na wewe, hizo sauti zikuachilie. Rusha moto kila sehemu, moto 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 moto. Shetani, fungua wateule, nyota zao ziregeshwe haraka, kila roho ikamatwe. Mitego yote na kila utawala, roho yake yateka, tunarusha moto. Hagari lazima aende jangwani, Ishmaeli lazima aelekee jangwani. Ibada hii ndoa ziachiliwe haraka. Rusha moto pasipo huruma. Nani aliyekupokonya bwanako kwa ajili ya Caroline? Nyota za ndoa zinaachiliwa leo. Mitego ya shetani ya mipango ya kando, hiyo roho ikamatwe. Ninakata network za mipango ya kando, hizo network zing'olewe. Tunarusha moto down Kisii, tunarusha moto Homa Bay Rusinga, moto Rongo, moto kwa Kakamega. Kila caretaker, kila roho ya mpango wa kando ivamiwe, ivamiwe, Bwana kuachiliwe. Mitego na kila utawala, roho ya mpango wa kando ipigwe haraka. Moto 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 moto, uteketeze Mediven, uteketeze Carolite, uteketeze eyelashes. Ingia katika vita, maroho yanakamatwa, caretaker yeyote, sehemu za Keroka, caretaker yeyote, daraja moja, daraja mbili, jogoo kenyanya, caretaker yoyote aliyevamia ndoa yako aiachilie. Ingia katika vita, moto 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 kwa kila lodge, tunatuma moto, tunatuma moto, iteketeze roho ya caretaker, ndoa yako iachiliwe haraka. Shetani ama sehemu za Oyugis, Mosocho Town, Nyakoe Town, Nyamataro Town, hiyo moto iteketeze roho ya mpango wa kando, madhabahu ya wachawi, ya waganga, ya kutumia caretaker avamie roho za watu, ndoa za watu, kazi za watu. Tunatuma moto, moto wake, moto teketeze kila madhabahu inayokutesa. Moto, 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 roho ya caretaker, kunguni, kunguni iwakule, kunguni ndio hiyo, toitome iwanyakue, iwakule, wateseke. Ndoa yako iachiliwe, aliyehusika unakosa amani avamiwe haraka. Vuruga, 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 kila roho ipigwe. Achilia, achilia kizazi hiki, achilia mabinti zetu. Usherati kupindukia, watu kupanga foleni area ya Kakamega, Kericho, sehemu za Silale, vijana wafunguliwe, sehemu za Kuria, roho ya kuvuta bangi, sehemu za Tanzania, roho ya Sumbawanga, moto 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 moto. Wewe usiwe na huruma, taja roho inayokuwinda iteketezwe. Wengine walikooleka, madhabahu ya mafia inawatesa, madhabahu ya mafia inawatesa, kurithi kufuga nyoka, madhabahu ya ng'olewe, kurithi kufuga nyama, mnyama yeyote, iwe ni fisi, iwe ni simba, iwe ni nyoka, hayo madhabahu yateketee. Hautaritishwa madhabahu ya moto, yakamatwe, yakamatwe, yang'olewe, yang'olewe. Ingia katika vita vya kiroho, moto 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 kwa anga yako. Nani aliye na remote ya maisha yako akuachilie masaa kama haya? Vita zianze kwa ibada hii. I said altar versus altar. Roho inayotesa maisha yako ipigwe na ing'olewe haraka. Shetani, achilia nyota za watu. Nani aliyekunyoa nywele? Wengine walilala usiku, nywele zilienda. Hapo ndio mwisho ilikuwa wa nyota yao. Ingia katika vita bila huruma. Aliyechukua kivuli chako akiachilie haraka. Aliyechukua picha yako, wengine wakiamuka wamekatwa sehemu za siri. Nani anayekuroga? Nani anayeondoa nyota yako? Iregeshwe haraka, iregeshwe haraka. Madhabahu ya utasa yapigwe na radi ya moto, yapigwe na radi ya moto. Penina ame haraka, utachekwa hadi lini? Ingia katika vita vya kiroho. Moto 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 moto, kwa anga hii ni moto, kwa madhabahu haya ni moto, kwa kila kiti ni moto. Roho ya devil worship haina uwezo. Roho ya kuvamia wanafunzi kuwa gandahead, tunatuma moto kwa kila shule. Ujeuri kwa watoto, roho ya kusahau ikamatwe, ikamatwe. Roho ya kutofikiria, wengine akili zao zilipelekwa mizimuni, tunatuma moto kila shule, moto moto moto. Shetani, achilia nyota za watoto, achilia masomo yao. Wengine ni university material, wamekamatwa na vifafa. Wengine ni diploma material, wamekamatwa na kansa, magonjwa kwa tumbo, magonjwa kwa matiti. Tuma moto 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 moto. Roho ya kifafa, roho ya kufitika, wengine wanachomeka, hiyo roho ikamatwe. Matioko itoweke, Kisii itoweke, Nyanza province, kila county, kila kitongoji, moto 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 moto. Chochote kinachokuandama, vuruga vuruga vuruga, ufagio wa radi.
Ya moto ufagie kila roho, mitego yote na kila utawala. Roho ya usingizi wakati wa neno ivamiwe haraka. Udhaifu na unyonge kwa kila nafsi ivamiwe haraka. Kusanya, kusanya, kusanya. Ingia katika vita vya kiroho, geuza silaha, kusanya magonjwa, kusanya talaka, kusanya roho ya mpango wa kando ivamiwe haraka. Kusanya madhabahu ya wachawi, ya waganga, kusanya, kusanya kila roho inayotuma na kujituma. Kusanya, kusanya mitego yote, roho ya Illuminati, roho ya devil worshiper, roho ya masturbation, ingia katika vita. Kusanya, kusanya roho ya kutuma baharini, wengine wanazaa baharini, hizo pete unazovalishwa, queen wa bahari akamatwe haraka. Huyo queen akose nguvu aliyekutuma kwa madhabahu haya. Radi ya moto wa damu ya Yesu ipige kila altar, ipige kila territory, ipige roho ya caretaker. Kusanya, kusanya, kusanya ila roho inayotuma na kujituma kuvamia wazazi, kuvamia vijana na mabinti wetu. Shetani achilia kizazi hiki. Kusanya, kusanya, kusanya mitego ya tena kila utawala, roho ya mkuu wa anga. Kusanya, kusanya, kusanya maroho ya mauti, vifo vya mapema, watu kununua magari kwa ajili ya kusafirisha wafu. Tunakata hizo network. Gari yako haitatembeza maiti, gari yako haitabeba aliyekufa. Ingia katika vita, kusanya mauti ya mapema, vifo vya mapema, vifo vya mapema vinayo masikio. Kusanya, kusanya, kusanya roho ya talaka, roho ya stagnancy, watu kung'ang'ana kimaisha, wengine wakitamani kujenga nyumba zinakwama, wengine wakitamani wachumba wanapata waliooa, wanapata waliooleka. Roho ya kurudi nyuma kimaisha, kiafya, wengine wakitamani kufungua biashara haiwezi ikapenya. Kataa hiyo roho. Kusanya, kusanya mitego yote, siri zote, roho ya kutoongezwa hata promotion ikamatwe haraka. Shetani ama achilia ibada hii, achilia wateule. Kusanya roho na mitego yote, maroho yanayotumwa na kujituma. Kamata kila anga, kamata kila roho, vuruga, vuruga, vuruga maagano yote na kila mishale, vita vyote katika huduma hii, mishale yote inayoota maono haya. Kusanya, kusanya, kusanya kila roho inayotuma na kujituma. Kamata kila utawala, mitego yote na kila ufalme, ngome zote za shetani, kila roho inayo masikio, roho ya bahari, roho ya Illuminati, roho ya devil worshipper, roho ya devil agent, roho ya Gladys, roho ya Mama Junior, ikamatwe haraka. Vitanga vyote, chochote kilichoandaliwa kinyume na ibada hii, confusion za kila aina, watoto kulia ovyo ovyo wakati wa ibada, iwe ni neno, iwe ni ushauri. Kusanya, kusanya, kusanya afya mbaya, watu kugonjeka, watu kupooza mili, stroke za kimapepo, pressure, cancer, diabetes, ulcers, leukemia, kidney failure. Kusanya magonjwa yote, migongo kuuma, Vidonda visivyopona, kusanya, kusanya, kusanya ulemavu wa kimapepo, roho ya masturbation, stagnation, out in the name of Jesus. Ila roho ipigwe na ing'olewe. Kamata kila anga ya waganga, amata kila roho inayotuma na kujituma, kila confusion za kila aina. Shetani, achilia mchungaji. Hakuna mauti kwake, hakuna mauti kwa watoto wa mchungaji, hakuna mauti kwa wazazi wake, wa kimwili, wa kiroho. Hiyo roho ya mauti ipigwe. Hakuna mauti kwa watenda kazi. Kusanya, kusanya, kusanya. Hakuna mauti kwa watoto wa watenda kazi, hakuna mauti kwa washirika pamoja na watoto wao. Kamata kila roho ya mauti. Kusanya, kusanya, kusanya kila roho ya upelelezi. Vuruga, vuruga, vuruga mitego yote na kila utawala, kila siri zote angamiza. Kusanya, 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 kusanya. Sika ndani ya moto Bwana Yesu ukacho, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ni wewe tu, ni wewe tu unayetawala, unayeinuliwa. Yesu wangu, nasema ni asante. Asante kwa ajili ya umbali Yesu uliyotutoa. Ibada hii iko mikononi mwako Yesu wangu, hatutaacha kukuabudu. Kiwa wewe ndiwe nguvu yetu, wewe ndiwe mwamba. Kasema kila goti linalopigwa, Yesu ndiye Bwana. Wateule wako tayari wamelia. Tamanio la moyo wangu, kila hoja ya kila mmoja Yesu ifike kwako. Kasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele zako, bali maombi ya mwenye haki ni manukato. Yesu wangu, tawala ibada hii kwa uwezo wako. Ikiwa ni siku ya mwisho kwa ajili ya mwezi huu, ibada ya meza ya Bwana. Yesu, kuna mtu amelia juu ya ndoa, kuna mtu amelia juu ya afya, kuna mtu amelia anatamani kusafiri ng'ambo. Yesu, kuna mtu amelia juu ya kazi. Yale yote walionena kwa ajili ya kipindi hiki, Yesu kajitukuze ndani yao, wape tumaini la kuishi tena. Yesu, akitazama urogi na uganga, wamechoka. Uliyepeana madhabahu ya nguvu kwa Petero na Yohana, Yesu, lile kanisa la kwanza lililojawa miujiza, watu wakifunguliwa, watu wakiona Mungu, watu wakipokea roho za ufanisi. Leo hii achilia Matieko, achilia Mosocho. Wale wote wasiokujua ya kwamba unaishi, maajabu yako yakafanyike katika ibada hii. Waliokosa imani, Yesu wape imani mara tena. Maana ukasema ya kwamba imani ni kwa ajili ya kutarajia kitu kisichoonekana. Yesu, kwa ibada hii wape imani. Kwa imani tunaposhiriki damu yako na mwili wako, ndoa ya mtu iregeshwe tena. Kwa imani Bwana Yesu anapotumia damu yako na mwili wako, ewe Yesu, tukae na wewe, nawe nasi tukae na wewe. Wewe unapokaa ndani yetu, nasi tukae ndani yako. Yesu wangu, masikini utatoweka. Maana umeahidi ya kwamba ulaye mwili wako na kuinywa damu yako, wewe ukaa ndani yake. Wamekuja Yesu, Migori, Kakamega, Eldoret, Oyugis, sehemu za town Kisii, wrong side, wengine wametoka Rianyabaro, wengine Interior, wengine Suneka. Yesu wangu, wametoka Rusinga, wametoka sehemu za Rongo. Yesu kawatendee. Homa Bay imemwagika mahali hapa. Kuna watu wametoka Busia, kuna watu wametoka Kisumu, wengine Bwana Yesu wametoka Rongo, wengine Matieko, hata zile sehemu ambazo sijataja, Sirare, Kuria iko mahali hapa, Keroka, Mwembe, hata Minyingo. Yesu kawatendee. Jogoo yote Kiogoro, sehemu za Kenyanya, Yesu katende ni kwa uwezo wako.
Hata zile sehemu ambazo sijataja, Yesu wako mahali hapa, na wajua vyema, na wajua kilio kilicho ndani ya moyo yao. Yesu wana alikulilia ukampa mtoto. Abrahamu alikupenda, Yesu wangu kamuongoza, kawa anamiliki, kampa baraka tele na tele, kaitwa baba wa mataifa. Daudi alikupenda, kampa neema ya kuwa mfalme, kamvalisha mavazi Bwana Yesu ya utukufu. Yesu wangu wako mahali hapa, ninasema tu tawale mioyo yao na chochote wanachotamani kwa madhabahu haya, sawia na jinsi ulivyotendea mtumishi wako, kwa neema umembeba. Leo hii wanashuhudia mema na baraka zako. Yesu katende ndani yako. Ewe Mungu wa Eliya, achilia nguvu ndani ya wengi. Ewe Mungu uliyetetea Danieli, watetee wateule wao. Wengine Bwana Yesu wamekosa amani ndani yao. Yesu katende. Chukua nafasi ya kwanza kwa ajili ya ibada yako. Yesu wangu, kama mjakazi wako unasemaje? Kati ambapo ninanyenyekea kwa ajili ya wateule wako. Furaha ya moyo wangu, furaha ya madhabahu haya. Tukiwaona wakitendewa, wakirukaruka kama ndama. Wanapokuja na machozi, unaondoa machozi, unawapa furaha. Jinsi ulivyoondoa machozi ya Sara, ulivyoondoa machozi ya Hana, ulivyoondoa machozi ya Shadrach, Meshach na Abednego wakati walipojitoa kukutumikia, bali sio Mungu mwingine. Yesu wako mahali hapa, wamekataliwa Baba, lakini kwako Bwana Yesu wanajua kunayo furaha ya mioyo yao, ili mradi wamejitoa kama dhabihu. Yesu wangu kawatendee. Ibada hii inaichovya mara tena. Tawala madhabahu yako, usafi wako, na hata kila mjakazi anayeitwa mtenda kazi. Yesu, ondoa udesturi na kawaida, wote wafunguliwe, ministry zisonge. Aliye mteule wako Yesu, wajaze na neema yako. Wamekuja kwa magari, wamekuja kwa tukutuku, wamekuja kwa baiskeli, wamekuja kwa nishani, wengine wametembea. Sawia na baraka zako wote ukawape, siache hata mmoja. Yesu ukawajalie neema ya kusonga. Natarajio na maono haya Yesu ni kupenya zaidi na zaidi. Fungua mipaka ya uinjilisti hata baada ya ibada ya meza ya Bwana. Yesu kajitukuze, maajabu yako yafanyike. Na hata kipindi cha neno ninakichovya sawia na jinsi ulivyotayarisha mtumishi wako. Mempa roho wako, mempa nguvu zako. Masaa marefu anaposimama mahali hapa, Yesu kamtendee. Jitukuze, jidhihirishe. Kipindi cha neno kisiwe cha kawaida. Yesu kaachilie nguvu na uwezo, anointing ndani ya wingi. Kiwezekana wafunguliwe kwa viti. Yesu ni kazi ya mikono yako, maana tayari mtumishi wako amekwisha kumwandaa. Yale yote aliyopanga kwa fahamu zake potelea mbali, yako pekee yafanye kazi. Kipindi cha ushauri na maombi, fichua kila siri zilizofichika. Yesu kawalete mamia na maelfu ya watu wakombolewe kwa ibada hii. Bwana Yesu, kipindi cha deliverance, kamata kila roho, wacha iwe mighty. Yesu wangu katende. Na hata masaa kama haya, wote watakao kuja madhabahuni kwa ajili ya kutoa dhabihu na tambiko, Yesu zibarikiwe. Tamanio la moyo wao Yesu kawape, iwe ni special sacrifice, iwe ni prophetic number. Yesu, namba yoyote watakayotumia, wape tamanio la moyo wao. Watakao kuwa waaminifu kwa ajili ya fungu la 10, Yesu kawatendee. Ninasema tu ni asante. Na tamasaka kama haya, wote waliolala natangaza ukombozi, walioketi, waliosimama, Bwana Yesu naachilie ukombozi ndani ya kila mmoja, na kila falme zote za giza, utawala wote na kila maroho yanayotunuka na kujituma ndani yao, sika ndani ya moto. Bwana Yesu ukachome. Yesu wangu katawale kwa uwezo wako. Bwana Yesu, achilia uwezo mara tena pahali ambapo tumekutenda dhambi. Yesu wangu katusamee na kututakase, tuoshe ni kwa damu yako kila saa na kila dakika. Ninasema tu ni asante. Mara nyingi uwe mtetezi wetu, mara nyingi tukuone. Na kwa Yesu Kristo, Bwana Yesu kiwatendea.
Ninasema tu ni asante, na ni katika jina safi lililo takatifu nimeomba, nimeamini na hata kufunguliwa. Amen. Naomba upate tu nafasi yako, ukae popote pale ulipo, na naomba tuwasaidie. Uliye asha, toka huko uliko, saidia watu kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Ushers, please, saidieni watu, wamefunguliwa wote kwa jina la Yesu. Na wanaposaidiwa, naamini ya kwamba hata na wewe uliyekaa kwa kiti, Mungu wa mbinguni awe amekufungua kwa jina la Yesu Kristo. Kipindi hiki kisiwe ni ukawaida. Roho yoyote iwe imekutesa miaka mingapi, ikamatwe kwa ibada ya leo, iwe ni kipindi cha neno, iwe ni kipindi cha ushauri, ufunguliwe leo kwa jina la Yesu Kristo. Mpe tu Yesu makofi mazuri. Popote pale ulipo, mpe Yesu makofi mazuri. Ni kwa ajili ya ukombozi peke yake, kwa neema aliyoachilia. Unaweza ukamwongezea Bwana Yesu, wala sio mwanadamu. Mkono wako wote mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Vigelegele, vigelegele kwa Bwana Yesu. Vigelegele, vigelegele. Popote pale ulipo, mpe Yesu shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Naamini nyote mlio nyuma mnaiwata sauti hii, si ni kweli? Nipungie tu mkono kule nyuma. Na kama unaweza kusikia sauti hii, naomba tumpe Yesu vigelegele vya kukwaza shetani, wachawi waangamie, roho yako ipate nguvu. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Ikiwa ni siku ya mwisho, tunasema mauti bye bye. Ikiwa ni siku ya mwisho, tunasema talaka bye bye. Ikiwa ni siku ya mwisho, tunasema magonjwa bye bye. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Shetani akwazike, achilie nyota zetu. Shetani akwazike, achilie biashara yako. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona nyuso zenye furaha. Natamani tu angalia jirani yako, msalimie, mwambie karibu katika ibada. Huenda ni masaa ya maombi, ulipokuwa unapasua anga yako ya maombi, na yeye alisonga karibu na wewe, au kumjua wala hakukusalimia. Mpe tu mkono, mwambie karibu. This is new life. Hapa ni kwetu. Yeyote aliyefika feel free. Na zaidi ya yote, nyota yako iachiliwe kwa kishindo. Hata kama ilimezwa na mavyaa, ataitema leo na nyota yako ing'aa. Sauti haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa nyoka ni lazima ufunguliwe hata kama uamini. Lazima ufunguliwe hata kama uamini. Anointing ipenye kwako kwa ibada ya leo. Ikiwezekana mwambie shetani niachilie kwa ibada hii, natamani nyota yangu. Ukichoka na shida hautakuwa na kuangalia mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua shida na taabu zimekuleta mahali hapa. Mtu wa Mungu, usiangalie jirani yako. Tazama kilichokuleta, nyakua baraka tele. Ikiwezekana wengine wanabeba furushi la gunia la nyota, usigawanyie jirani. Wewe beba, beba, nenda nayo. Ikiwa ni ufanisi, roho ya talaka iame na ubebe baraka. Pokea hiyo nyota. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anampenda Mungu hapa? Upate nyota yako hata kama mchawi alisema hutamaliza mwaka. Nyota yako iachiliwe la. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwezekana aliyekukataa akuje kwako, naomba msamaha.
Aanze kupiga saluti, maana nyota yako inaachiliwa kwa ibada hii. Mpe Yesu tu makofi mazuri, maana ni yeye aliyeachilia uhai. Ikiwa wengine wanaendelea wanawekwa mochari, wachawi wawekwe mochari, na sisi tupone, na sisi tuishi. Uishi kwa lazima. Aliyekupimia hewa yako leo anaiachilia free, anaiachilia free. Damu ya Yesu ikupe uhai na afya iachiliwe, hautawahi gonjeka. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, ninajua katika viungo vyako huenda uishi vizuri. Ninaomba leo hii fungua imani yako, Mungu aingie ndani. Atakapojua huyu mwanangu ananipenda, atakupa chochote unachotamani. Wengine wanatoka hapa na afya, wanaishi milele. Wengine wanatoka wanakumbatiwa tena, kwa ndoa zao zinarudi. Upate nyota ya ndoa. La! Mpe Yesu shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Si hii ni roho ya mavueni hii? Si hii ni roho ya mavueni? Upone for free. Upone for free. Upone for free. Shout hallelujah. Utendewe mpaka aliyekukataa akuje abishe mlango. Naomba, naomba, naomba leo hii unisamehe, utendewe la. Ikiwezekana aliyejipiga kifua na bwanako baada ya ibada hii asarende mwenyewe. Wanadamu na mwili wa Yesu imeregesha nyota ya ndoa. Wanadamu na mwili wa Yesu imeregesha afya. Kansa ya mela. Unajua leo hakuna kuhubiri. Leo ni kupeana baraka kwa jina la Yesu. Leo ni kupeana nyota. Leo ni kupeana afya. Uishi hadi uzeeni. Uishi hadi uzeeni. Hakuna kuzikwa. Mgeukie mwenzako, mwambie hapa ni kuishi. Wewe wacha kelele. Mnasikia umeambiwa wacha kelele, nenda kiroho baba. Acha kupiga kelele hapa, tupigi kelele. Bwana Yesu asifiwe. Natamani umwambie mwenzako hapa hakuna kuzikwa, ni kuishi. So aliye na appetite ya matanga mwambie sio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Watatarajia jeneza yako hawatawahi iona kwa jina la Yesu. Hawatawahi iona kwa jina la Pokeeni afya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo unavyotoka hapo ukiwa umefunguliwa. Ukiwa unapokea kivuguvugu utafunguliwa kivuguvugu. Ukiwa unapokea Yesu utafunguliwa Yesu. Shout hallelujah. Mimi naona kibali mbele ya watu. Kuna watu waliodharauliwa, lakini baada ya meza ya Bwana ninaona mtu anakuja hapa na furaha tena. Si upate furaha, pata nyota kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Uko tayari kwa ajili ya afya, kwa ajili ya kibali, kwa ajili ya promotion, kwa ajili ya kazi, ya kusafiri ng'ambo? Pokea hiyo na, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea. Ibada hii sijui itaishi, mimi sijui, but I think it is around saa 4 saa 5, mimi sijui. Leo sijabeba simu na naona kanisa imejaa. Masaa ya saa 6 huenda tutaruhusu mchungaji, tutamwambia tuweke wengine pale mlangoni, please tafadhali, kwa ajili ya muujiza wako. Huenda utasimama, lakini roho yako ipokee chochote unacho tamani. Ninawapenda for free.
Na sitaruhusu mtu akae peke yake. Ninamaanisha ninapokaa na Pastor Gillack, unakaa na wako kwa lazima. Unakaa na wako kwa lazima. Yaani ni wawili wawili. Sikia. Jana nilisema Bavea yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mavea yuko hapa. Na ikiwa wao wako wawili, hata na wewe utakuwa wawili. Kwa jina la Yesu Kristo, pokeeni baraka tele. Ufurahie jinsi ambavyo Rebecca na James wanafurahia. Si ni kweli? Si hata wewe unatamani uzae watoto kama wao. Unajua wanaishi mpaka waseme watoto wangu nifungueni. Si upate hiyo nyota kwa jina la Yesu. Uishi uchoke mpaka useme jamani wanangu, si mnifungue niende kaburini. Hakuna mauti. Mauti ifungwe kwa familia yako. Aliyesababisha mauti ame haraka. Ikiwezekana akose macho, yani macho yapofuke, asione baraka zako. Leo hii mwanangu upewe anointing. Anointing ya nguvu za Mungu. Hiyo damu ilete nguvu za Mungu. Ngoa wachawi na waganga. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ukikaa kwa hicho kiti, tamka neno moja. Hii roho iliyoko madhabahuni isiyochoka, isiyogonjeka, isiyokuwa masikini, Yesu ninaidai. Ukinipa hiyo roho, familia yangu haitabakia ya kawaida. Ikiwa tumefanyika nyota, hata na wewe ufanyike nyota kwa jina la Yesu. Naomba hiyo tu, roho yako ipewe nguvu. Kila ugonjwa itahama ndani yako, kila talaka itahama ndani yako, kila afya mbaya itahama leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anampenda Mungu? Utendewe mpaka washangae, utendewe mpaka wakuangalie, watumbue macho yako, lakini ni baraka zako. Ikiwezekana peleka gari pasipo kuenda driving, nenda ukanunue gari, peleka kwa raha zako. Ni breki unachukua, unateremsha kioo kidogo, angalia mchawi, kisha baadaye anza kupeleka. Ni baraka zako. Si ni kweli? Unajua wengine wako na ujeuri wa kiroho, wakifika karibu na mchawi wanaelekea nyumbani kwao, wanateremsha kioo vizuri, taratibu, polepole, wanaangalia boma la wachawi. Yani Yesu ametenda. Leo niko na familia yangu, ninaenda nyumbani kwa kishindo. Unataka hiyo? Sema hiyo ni yangu. Sema hiyo ni yangu. Hiyo ni yangu. Hiyo ni yangu. Pokea hiyo. Pokea hiyo. Gari nzuri, gari nzuri, ndoa nzuri, ndoa nzuri. Pokea hiyo. Pokea hiyo. Pokea hiyo. Pokea hiyo. Pokea hiyo. Pokea hiyo. Ndoa, biashara, kazi, pokea afya, pokea kazi. In the name of Jesus. Mpe Yesu makofi mazuri.